Ikiwa sawa na tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023 miladia. Alhamdulillahi ala kulli hal, walhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tukiwa kwenye maudhui ya maafa na sikitiko kwa kupuuzwa Qur'an. Pengine si mada mpya kwa leo hapa, bali ni mada zinazoangaziwa sana na mashekhe wengi na maduati wengi. Kwa hivyo ni mada maarufu, isipokuwa na mimi kwa leo nataka niichangie mada hii, maafa, sikitiko kubwa kwa kupuuzwa Qur'ani. Vipi? Waislamu watukufu, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu chenye miongozo wa ulimwengu. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu chenye uongofu kwa watu. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu chenye fanaka, mafanikio kwa umma, bali ni sharia ya mujtama. Mwenye kutaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haongoki, na mwenye kutaka ufanifu kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi, na mwenye kutaka saada na raha katika maisha ya dunia yake na pozo la utulivu wa maisha ya dawama kwa kudumu Mola mwenye kubaki, kwa lingine, kwa chengine kisichokuwa kitabu kitakatifu, hawezi kuyapata yote hayo: furaha, fanaka, kufaulu, kunali, kuwa na raha ya dunia na raha ya kesho akhira, kwa watu kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Dhiki, tabu, balaa, kutokuwa na utulivu wa roho, kutokuwa na masingizano ya nyumba, ya mtaa, ya kazini, ya mke na mume, haiwezi kupatikana utulivu kikipuzwa kitabu cha Mungu, isipokuwa huwa ni farikano na tabu nyingi utakaoipata ukiwa kinyume na Qur'an. Pulika vizuri sana, ni mukaddima wa khutba. Mungu asema katika 124 Suratu Taha, waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kupuza Qur'ani yangu, naweza kuitafsiri, yoyote mwenye kupuza utajo wangu, yoyote mwenye kupuza kitabu changu, kwa sababu al-Qur'anu ni dhikr, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika atakuwa na maisha ya dhiki kweli. Na ni kweli, ni dhiki tulizo nazo kwa sababu ya kupuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hapa ni duniani. Wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu. Wenye mato ni yauma yafirru almaru wa ummihi wa sahibatihi likulli mri'in minhum yawma idhin, hapo mvachu na mato yao. Sasa ukifufuliwa kipofu na watu hukimbia na kisampuli hiyo ya chia akilini. Waislamu watukufu, i'lamu, sikia ulama wetu, jueni anna al-i'radha anillahi, kwamba mtu kumpuuza Mungu, maana ukipuza cha Mungu umempuza Mungu, ukipuza maneno yake umempuza yeye, ukidharau kitabu chake umemdharau yeye. Sasa sikiliza maneno ya ulama wetu, jua kwamba kumpuza Mungu wa an shari'atihi, na kuipuza sharia yake, sababun linuzuli aladhabi fi dunya, ni sababu ya kushuka adhabu duniani. Wa raf'u al-afia, na kuondoka afia. Twanshukuru Mungu kwa afia, lakini nani mwenye afia ile itakiwao kwa kujijua kwamba afia yangu ni ile ile iliyokuwa afia? Kila mtu shtakia, kila mtu ni mgonjwa. Wa ibdalu ni'ami niqama, na Mungu kubadilisha neema kufanya nakama. Neema Mungu kubadilisha kufanya nakama. Sma wa man qaraa alqur'ana, na yoyote mwenye kuisoma Qur'ani, wajadahu mali'an bil ayati almuhadhirati min al-i'radhi an dini llahi ta'ala, ataipata Qur'ani imejaa kujaa aya zenye kutahadharisha kupuza dini ya Mungu aliyetukuka, wasududi an dinihi, na kuzuia dini yake, kufanya kizuizi kwa dini yake, wa an sabilihi, na kwa barabara yake, walistikbari an ibadatihi, na kuwa na kibri na ujauri kwa ibada yake, wal-i'radhi an shay'in min shari'atihi, na kupuza kitu ama sehemu katika sharia yake. Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah asema, sma maneno, wa mabda'ul bu'di min Allah ta'ala, uanzilishi wa mtu kuwa mbali na Mungu aliyetukuka, huwa al-maasi, kwanza ni maasia, na hilo halina sherehe. Maasia ndio anamfanya mtu kuwa mbali na Mungu kwanza. Mbili, wal-i'radhu an dinihi, na kuipuza dini yake, bil iqbali ala alhududhi alajila, kwa mtu kuelekea hadhi za dunia, na umma mwingi mwelekeo wao uko kwenye hadhi ya dunia, washahawati alhadhira, na shahawa hizi ambazo zipo unaziona hadhira, matamanio, la ala alwajhi almashru', si kwa ndia ya iliyowekwa sharia. Hata hizo shahawati kwa ndia zisizokuwa na sharia. Haya ni maneno ya Abu Hamid al-Ghazali, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hebu tuntazame Fakhruddin Razi rahimahullahu, naye asema nini? Asema matla'ul khairat, machomoko ya kheri nyingi, matokeo ya kheri nyingi, wa inwanu saadati, na unwani ya saada, unwani ya furaha, wal iqbalu ala Allah ta'ala, ni mtu kumwelekea Mungu aliyetukuka, wa rasul makhafati, na kitwa cha hofu nyingi, kitwa cha hofu nyingi, huwa al-i'radu anillahi ta'ala, ni kumpuza Mungu aliyetukuka, wal-bu'du an ta'atihi, na kuwa mbali na toa yake, walijtinabu an khidmatihi, na kujiweka mbali na kumtumikia Mungu, kujiweka mbali na utumishi wake. Haya ni maneno ya nani? Fakhruddin Ar-Razi rahimahullah. Sikiliza vizuri sana. Abu Turabi Nakhshabi rahimahullahu ta'ala asema, idha alifa alqalbu al-i'rad anillah, moyo ukizoea kupuuza kumpuuza Mungu, moyo ukizoea kumpuuza Mungu, sahibahu alwaqi'atu fi awliya'illah, husuhubiana na uchefuzi na kejeli, kukejeli vipenzi vya Mungu. Ukimuona mtu amejiweka mbali na Mungu, muangalie katika kukashifu vipenzi vya Mungu, kwa sababu lillahi awliya'u kama lishaitani awliya, wa hunaka awliya'u rrahman wa awliya'u shaitan. Ukitaka ufafanuzi wa kutaka kuwajua vipenzi vya Mungu na vipenzi vya shaitani, kisome kitabu Qayyima cha Ibn Taymiyyah rahimahullah alichokiita kwa Al-Furqanu baina awliyai rrahmani wa awliyai shaitan, chenye kufarikanisha vipenzi vya Mungu na vipenzi vya shetani. Hapa duniani tuna vipenzi vya Mungu na hapa duniani tuna vipenzi vya shetani. Na moyo ukizoea kumpuuza Mungu, basi husuhubiana na kashifa za kukashifu vipenzi vya Mungu. Ibnul Jauzi rahimahullahu ta'ala asema, raaitu sababa alhumumi walghumumi al-i'radu anillahi ta'ala wal-iqbalu ala dunya. Maneno mazito ya ulama. Asemaje? Nimeona sababu ya humum, walhumum fiqhia ni dhiki, walghumum Ni huzuni. Sababu za dhiki na huzuni, al-i'radhu anillahi, ni mtu kumpuza Mungu, wal-iqbalu ala dunia, na kuielekea dunia, kuikabili dunia. Maneno ya Ibnul Jauzi. Ibnul Qayyim al-Jawziyya, naye sikiliza anavyosema, wa min a'dhami dhiki sadri, katika dhiki zikubwa sana za kifua. Nani asokuwa na dhiki za kifua? Hakuna mtu hata mmoja hana dhiki za kifua isipokuwa aliorehemewa na Mungu. Na kupacha dhiki za kifua ni upache miondoko gani, mikondo gani uondoshe dhiki zako. Na kila kitu pana mafunzo wazi tamu maridadi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ana dhiki za kifua, lakini sikiza ulama wanavyotuambia. Ibnul Qayyim al-Jawziyya sema, wa min a'dhami dhiqi sadri, katika dhiki zikubwa sana za kifua, al-i'radu anillahi, ni mtu kumpuuza Mungu, wa ta'alluqul qalbi bighairihi, na moyo kufungamana na mwingine. Na nyoyo nyingi zimefungamana na wengine kuliko kufungamana na Mungu wa wote. Wal ghaflatu an dhikrihi, na kughafilika na ukumbusho wake. Dhikr ni Qur'ani, watu kughafilika na Qur'ani. Ukumbusho wa Qur'ani kwa wengi, kwa wingi huwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena kuisoma tu bila kuijua maana. Na pia kumenaswa kuigura Qur'ani kwa maana gani, kuisoma pia bila kujua maana yake, ukajua maana bila kuitendea. Zote hizo huingia katika mfumo wa kuipuza Qur'an. Wa mahabbatu siwahu, na kumpenda mwingine asiyekuwa Mungu. Na Mungu afaa kupendwa kuliko kupenda kitu chochote. Mungu asema katika Qur'ani, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Kuna katika watu wamefanya asiyekuwa Mungu wa haki kufanya ni miungu, wanawapenda kahubbillahi. Ulama wetu mufassirun asema kama jinsi waumini wanavyompenda Mungu. Ina maana gani? Ina maana mu'min ataka ampende Mungu sana kuliko kumpenda yoyote na kuliko kupenda chochote. Sasa dhiki za moyo ziko kwenye mapenzi ya kumpenda mwingine asiyekuwa Mungu. Sikiza maneno kisha sema, faman ahabba shay'an ghayra Allah, yoyote mwenye kupenda chochote asiyekuwa Mungu, udhiba bihi, ataadhibiwa naye. Ule mwenye kumpenda mwingine asiyekuwa Mungu utaadhibiwa naye. Wasujina qalbuhu fi mahabbati dhalika alghair, na moyo wake utafungwa kwenye mapenzi ya kumpenda mwingine, haufunguliwi kujaa mapenzi ya Mungu. Na kifua cha mu'min kinataka kijae mapenzi ya Mungu kuliko kufungwa kujazwa mapenzi a mwingine ama vitu vingine. Intabih, famal ardhu ashqa minhu, hakuna ardhi ambayo itakuwa mbovu sana kuliko yeye. Wala aksafu bala, wala mtu ambaye ni mabadiliko sana ya akili kushinda yeye, hata akili yake itakuwa haina utulivu, kwa sababu hakuna Mungu kwenye kifua chake, moyo wake hakumuweka Mungu. Wala ankadu aisha, wala hakuna ambaye atakuwa na maisha ya dhiki ya tabu. Wakazidisha wanavyoni kwenye kutafsiri tena maisha ya ubakhili sana kwake, kwa kule kumtoa Mungu kwenye moyo wake. Wala at'abu qalba, na huwa hakuna mwenye kuwa na tabu wa moyo kama mtu huo. Billahi alaik, utulivu wangu na wako ni kwenye kumpenda Mungu na kumweka rohoni, hata tukiwa hatuna chochote. Qanaa ya mapenzi ndiyo shibe yetu ya kutopapaa kwa chochote. Intabih, Waislamu watukufu, kwa hapa nimeiona picture kwa hii khutba ya kwamba pana umuhimu sana wa himaya ya mtu kujihami, asimpuze Mola wake, ama kukipuza kitabu chake, ama kuipuza sharia yake. Vipi? Laqad ajma'a al-ulama wal a'immatu al-mujtahidin, hakika wamejikusanya. Hii ni ijmaa alladhi na'tabiruhu masdaran min masadiri at-tashri'. Hii ijmai ambayo unaizungumza hapa kwa kusema laqad ajma'a al-ulama wal a'immatu al-mujtahidun ni ijmai ya ulama walofanya ijmaa kwa ijtihadi ya masailu din alladhi yu'tabaru masdaran tashri'i, ambao huzingatiwa ni masdar, msingi wa kisheria. Baada ya Qur'ani, sunna ya Mtume, ijmaa, kisha la nne kiasi. Wamefanya ijmaa ya jambo gani? Fi kulli al-usur, katika asri zote wamefanya ijmaa ala anna maqasid at-tashri' al-islami, kwamba maqasid ya sharia ya Kiislamu tahdifu jami'uha, yalenga yote, ila hifdhi hadhihi ad-darurat al-khams, kuja kuhifadhi mambo matano ya dharura. Mambo matano haya dharura nimeingiza kihivi katika kuisherehesha hii khutba. Hifdhu din, kuihifadhi dini ni dharura uhifadhi dini, na kuhifadhi dini kisomo chako kwa kusoma sharia ya dini au ilmu shar'i, billahi itakusimamisha kwenye hifadhi yako ya dini yako, kwenye kisomo cha dini yako. Intabih. Moja, wal aqli, kuhifadhi akili. Ukisoma dini kwa kuihifadhi dini, kisomo chako cha dini kitahifadhi akili yako. Tatu, wanafsi, kisomo chako cha dini, kisomo chako cha ilmu shar'i, baada ya kuihifadhi dini yako, kuihifadhi akili yako, itaihifadhi nafsi yako, ujihifadhi mwenyewe, uhifadhi na nafsi nyingine. Uhifadhi akili yako mwenyewe, uhifadhi na akili za watu wengine. Uhifadhi mali yako, uhifadhi na mali ya watu wengine, ambalo mali ni la nne. Wal mal, kisomo cha dini, kisomo cha sharia kikikuhifadhia dini, kikikuhifadhia akili, kikihifadhi nafsi, mali yako na wengine. Wal irdhi, somo la sheria itakufanya uhifadhi heshima yako, uhifadhi heshima za watu. Kwanza utaihifadhi heshima yako, kwa sababu kwatakiwa kidini, kwatakiwa kisheria mtu ajiheshimu mbali ya kuheshimu wengine. Usione utapigana kuheshimu lakini hujiheshimu bado. Lakini angalia kisomo cha sharia kitakufanya wewe kwanza ujiheshimu, na ukijiheshimu mwenyewe kwanza utaheshimiwa na ulimwengu mzima na upendwe. Na ukijiheshimu wenyewe tayari itakuwa moyo wa kuvuta kwenda kuheshimu wengine, maadamu wewe una shibe ya kukuheshimu. Aso heshima haheshimiwi, ni maadili ya dini yetu twahara, kwa mafunzo ya Mwenyezi Mungu yaliyotujilia sisi kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, tukihifadhi haya manne kwa misingi ya dini, kwa kuisoma kwa kisomo cha dini, kutakosekana kitu kinachoitwa al-i'radhu an ilmi shar'i, puzo la kuipuza elimu ya sharia itakosekana. Kwa hivyo itakuwa al-ihtimam ni mtu kuwa na hamu ya elimu ya sharia. Intabi, ulama wasema, thumma innal muslima, kisha hakika muislamu, mukallafun shar'a, amekalifishwa na sharia, bitaallumi umuri shar'i, kusoma mambo ya sheria, wal amali biha, na kutumia mambo ya sheria, wad'awatu ilaiha, na kulingania kwenye sharia. Wazi? Hasan al-Basri rahimahullah, sikiliza anavyosema: al-amilu ala ghairi ilmin kasaliki ala ghairi tariqin.
Alalimu alojua, msomi alosoma akajua, hapana, alamilu ala ghairi ilmin, mwenye kutenda bila elimu. Alamilu, mwenye kutenda, ala ghairi ilmin, bila elimu, kasaliki ala ghairi tariqin, kama mwenye kufuata isiyokuwa barabara. Waweza kufuata isiyokuwa barabara, intabih. Walamilu ala ghairi ilmin, na mwenye kutenda bila ya elimu, yufsidu akthara mimma yuslihu, analeta ufisadi zaidi kuliko kuchengeza, anaharibu zaidi kuliko kuchengeza. Ndivyo jinsi tulivyoharibikiwa, kwa sababu wengi wetu si wasomi. Tayib, fatlubul ilma. Sikia maneno ya Hasan al-Basri, fatlubul ilma talaban la tadhurru bil ibada, itakeni elimu kuitaka ambako hakutadhuru ibada. Usisome kisomo chako kikawa kitadhuru ibada. Na hapa nikikusudia visomo vote vinavomridhi Mungu, dunia wa ukhra, ya dunia yetu na ya dini yetu. Lakini utachunga mizani mwisho mwisho wa khutba. Itakeni elimu kuitaka ambako hakutadhuru ibada. Ina maana gani? Ina maana hata ikiwa ni ruhusa kusoma secularize na mengineyo, kisomo chenu kisifikie mpaka wa kudhurika ibada. Wapenzi wa shule, wapenzi wa secular, nitanabahini sana kwa hii khutba, na nataka isibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na isikoseke isipokuwa kwa dharura ya kibinadamu. Walkamalu mutlaq lillahi ta'ala. Wapenzi wa mashule, wapenzi wa masekula, wapenzi wa kutaka watoto wawe mainjinia ambao si mbaya, wapenzi wa kutaka watoto wenu wawe mapilot ambao si mbaya, wapenzi wa kutaka watoto wenu wawe wakuu wa jeshi, wawe wakuu wa mashirika, wawe wakuu wa makampuni, wawe vyovyote watakavyokuwa katika vyeo ambavyo wameviweka mbele ya alivyoviweka Mwenyezi Mungu. Isiwe kulitaka kwako elimu ndhara ya kudhuru dini na ndhara ya kudhuru ibada, kutaharibika hapo. Twende watlubul ibadata talaban la tadhurru bil ilmi, itakeni na ibada kutaka ambako hakutadhuru elimu. Watlubul ibada, natakeni ibada talaban la tadhurru bil ilmi, kuitaka ibada ambao hakutadhuru elimu. Kwambana usifanye ibada ikitiwa mizani ibada yako na elimu, hamna elimu waitendea tu. Sikia maneno mazito ya ulama, fa inna qauman talabu ibada, hakika watu walitaka ibada, wataraku ilma, na wakaiacha elimu, hatta kharaju bi asyafi, mpaka wakatoka na panga zao ama bunduki zao au mikuki yao ama mishale yao, ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakatoka na silaha hizo kuwaelekea ummata Muhammad. Sikiza mheshimiwa mwanachuoni hu anafunga maneno yake vipi? Walau talabul ilma, walau talabul ilma, lau angaliitaka elimu, lam yadulluhum ala ma faalu, isingewajulisha wao, isingewaelekeza wao kwa yale walioyafanya. Hushika silaha ukamwelekea Muislamu, hushika silaha kwa kumwelekea mtu aliyepiga shahada. Kama walichanguliza elimu, elimu isingewapeleka huko. Haya ni maneno ya waheshimiwa wanavyoni. Kwa hivyo itake elimu isodhuru ibada, nafanya ibada isodhuru elimu. Intabi. Fataallamu uluma sharia, someni elimu ya sharia, someni elimu ya sharia. Ayuhal muslimuna, enyi Waislamu, tumeihusisha khutba kwa dini, haikutupinga kusoma mengine, Lakini kwa wakati tulionao, haya mengine tunayoyasoma imekuwa ni inadi ya uvundifu wa kuivunda dini, ni inadi ya kupuzwa sana kitabu kitakatifu, ni inadi sana ya kudharauliwa madaris ya kielimu ya sharia, bali ni inadi sana hata kudharauliwa walimu wasomeshao sharia, ambapo dini ya Kiislamu haikutukataza hivyo. Waallimu abnaakum kitab Allah, wafundisheni watoto wenu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hatari tulimsikia babu yetu wiki iliyopita, yani mwezi uliopita, hapa hapa Rahma, Sheikh Salim Abdurrahman Barahayan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, hapa kwenye kipindi kidogo tukapata faida. Akasema kutanguliza mengine kinyume na elimu ya sheria kama tulivyo wakati huu wa sasa, hususwa kwenye akhiru zaman, na kuanzia mwaka miwili iliyopita na mwaka tulionao 2023, hali imekuwa mbaya sana katika elimu ya sharia. Hali imekuwa sana kwa watoto wa Kiislamu kusoma madaris ya Kiislamu. Salim Barahiyan alisema, niliongoza msafara wa hija kwa kutokuwa na elimu, wakawa wamemfikia koo, wantaka ruhusa wastarehe na bibi zao mahoteli, ambao hilo hakuna. Alisema hapa na kanda tumeisambaza ulimwengu mzima na watu wanaitazama vizuri sana. Kwenye hija jamaa wataka kupanda warembo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kitu kinachoitwa ilmu shar. Aliyasema hapa, lidhalika allimu abnaakum kitab Allah, wafundisheni watoto wenu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Li'annahu kitabu sharia, kwa sababu ni kitabu cha sharia. Wa jami'ul ulumi al-asriya wallahi takhdumu ilma ash-shar'i, elimu zote hizi tunazozisoma za kizama tulizonazo zilizoruhusika zote zatumikia elimu ya sharia. Allimu aulad abnaakum kitab Allah li'annahu kitabu sharia wahtamu biilmi shar'i, kuweni na umuhimu wa elimu ya sharia. Sikiliza, wala yamna'u dhalika dirasata alulumi ad-dunyawiyya, la kusoma elimu ya sharia halinzuii mtu kusoma elimu ya dunia. Twaiita hivyo japo kuwa ni elimu ya dini, lakini imechiliwa mikakati sana kidunia. Ulama wetu wasema kusoma elimu ya sharia halizuii mtu kusoma elimu ya dunia. Falaysat munafiyatan litafaquhi fi din, halipingani na mtu kujipa fahamu ya dini. Wazazi wapenzi wa mashule, kusomesha kwenu mashule watoto na kupoteza pesa nyingi kwa sababu hiyo halikukatalika kisheria, lakini halizuiliki wewe mtoto wako asisome tena sharia. Intabihu, mafhumu, intabih, halikuzuilika. Pana mizani ya sharia na nitawapa. Wazinu bihima, wazinu bainahuma bilqistas almustaqim, pima baina ya elimu ya sharia na elimu nyinginezo kwa kipimo lingana, kwa kipimo cha kulingana, kwa kipimo ambacho ni sawa. Wa bimizani al-i'tidali, na kwa kipimo cha uadilifu huku na huku. Sikiliza vizuri sana. Kisha waqaddimu al-ahamma min al-muhim, changulizeni la muhimu zaidi kuliko la muhimu. Angalia hapa mizani inatupa, sio kwamba mashule si muhimu, ni muhimu mno, lakini kuna aulawiyat, yale ambao yana aula ubora. Fabda bil ahammi qabla al muhim, anza kwa muhimu zaidi kuliko jambo la muhimu. Fala tutraku al-ulumu ad-dunyawiya, isma, haliachwi elimu ya kidunia. Hao mapenzi yenu ya shule, hizo shule zenu mnazozipenda sana na sote twazipenda, lakini tumekosa uadilifu. Waambiwa fala tutraku al-ulumu ad-dunyawiya, haziachwi elimu za kidunia. Bidawa al-inshighali bid-din, achi kwa madai ya kushughulika na dini. Washughulika na dini, basi mimi sitaki kusoma shule, sitaki kusoma nini, sitaki. Ha? Ona mizani hiyo. Ikisitoshe, wala tutrakul ulumu shar'iyya, wala haiachwi elimu ya sheria Bil inhimaki bidunia, kwa mtu kudondomea na kuzama kwenye dunia, ukaiacha elimu ya sharia ukadondomea kwenye dunia. Tupe mizani, tunataka mizani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mizani ya Mungu wa Mtume Muhammad, tusikilize vizuri sana, mizani iko wapi? Man taammala duaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kutaamali na kutaamali kitu kutafakari kitu, lakini tafakuria natija, sikufikiri hamna natija. Wa man taammala duaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kuitamali dua ya Mtume. Dua gani? Sote tuisome. Isma, Allahumma aslih dini alladhi huwa ismatu amri, ewe Mungu ichengeze dini yangu ambao ndio kinga na hifadhi ya mambo yangu. Hifadhi yako na mambo yako, kumbe ni hifadhi yako kwa dini yako. Isma, wa aslih li dunyaya, ichengeze na dunia yangu, alladhi fiha maashi, ambao ndio maisha yangu. Maadamu dunia yangu ndiyo maisha yangu, nichengezee dunia yangu, lakini ichengeze dunia yangu kwa mimi kuihifadhi dini yangu. Na namna utakavyohifadhi dini yako ndivyo utakavyokuchengekewa kwenye dunia yako. Sikia maneno mazuri hapa. Hapa iko mizani, hakuna mizani? Iko mizani. Mtume akusema Allahumma aslih dini alladhi huwa ismatu amri, potelea mbali dunia, na sisi tumeletwa duniani ili tupate kuihifadhi hiyo dini. Akaleta balance kabisa huku na huku. Ad-dunya wal akhiratu fi kitabillah. Hebu tuitazame dunia na akhira katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Walladhi yatadabbaru aya al-Qur'ani al-Karim, yule ambaye atazingatia aya za Qur'ani tukufu, yalmasu hadhihi alwasatiyya, atafahamu, atahisi huu uwasatia, ukati na kati, hukuvamia huku hukupindukia huku. Hii ndiyo inaitwa wasatia. Takupa mfano, tusende sana kwa sasa. Takupa mfano wasatia kama tulivyosifiwa na Mungu, nyinyi kuwa ni ummatan wasata, ni wasatia ya usitoe mpaka ukaambiwa ni musrifun, usizuie mpaka ukaambiwa ni bakhili. Sasa hapa umebaki msimamo wakati na kati. Toa panapostahiki usipate dhambi za israfu, zuia kunakostahiki usipate sifa za ubakhili. Ndiyo dini yetu, ndiyo maadili ya mtume wetu, ndiyo mafunzo ya Mungu wetu. Basi ndiyo Qur'ani bishani taamuli ma'a dunya wal akhirah, katika jambo la kuamiliana, kufanya muamala na dunia na akhira. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, Waislamu watukufu, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, taka kwa alichokupa Mungu nyumba ya akhira. Alichokupa Mungu, elimu na Mungu, mali ni ya Mungu, mafanikio yako ni ya Mungu, utajiri wako ni wa Mungu, wasaa watoka kwa Mungu. Taka kwa yote hayo ad-dar al-akhirah. Isma, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Balance hiyo yatoka kwa Mungu. Usishike huku tu ukambiria huku, usimbirie huku ukashika huku. Leo sisi wengi tumeimbiria dini kwa sababu wa mashule, na nafikiri nimeweka wazi, hata ikiwa iko intelligence haiwezi kushika chochote ya kwamba kuwa dini yetu kwa ulimi niliotumia Ijumaa hii ya leo twapuza skuli na hatutaki watu waende skuli. Ni fitina tu, ni fitina tu ya watu kusema hawataki skuli, hawataki kusomesha skuli, hawataki nini. Ni fitna tu za Waislamu, na Waislamu wengi ni mafatani sana, waloleta ufisadi mkubwa sana katika miji yetu, katika mitaa yetu, hata katika nchi yetu. Mwenye kuzingatia Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameleta balance kabisa. 77 Suratul Qasas. Intabi, bal inna Allah ta'ala, bali hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ashara ila namudhajin amthali, ameshiria katika mfano namudhaj, mfano ambao ni mfano mzuri sana, min du'ai almu'tadilina alladhina yufassiruna hadha an-nahj alwusta, kwa dua ya wenye kutaka usawa ambao wanatafsiri barabara hii ya kati na kati na balansi ya huku na huku. Kwa kusemaje? Yakulu Allahu ta'ala, Bakara 201, Wa minhum man yaqulu, miongoni mwao kuna wanaosema rabbana atina fid dunya hasana, Mola wetu mlezi tupe mema katika dunia, wa fil akhirati hasana, na utupe mema akhira, waqina adhaban nar, huko akhira, waqina adhaban nar, huko akhira. Na kutaka kukingwa na moto akhira kulikounganishwa wa fil akhirati hasana kuko kwenye kujitahidi kujikinga na moto hapa duniani, akaweka huku na huku, fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wa qala ta'ala, Mungu akasema, kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi, sema Muhammad kuambia nani huyo aliyeharamisha pambo la Mungu ambaye amelitoa kuwatolea waja wake, watayibati minar rizqi, na vizuri katika ruzuku. Waambie qul huwa lilladhina amanu fil hayati dunya, hivyo mvawaloamini katika maisha ya akhira, khalisatan yawmal qiyama, tena hivyo nsafi vile vile siku ya kiyama. Araf 32. Tufunge khutba. Hadithi mmoja ambayo imedhoofishwa na wanavyoni, mbali ambao kuna ambao walisaisha, lakini kwingi ni dhaifu hii hadithi, lakini maana yake tuwaweza kuyatumia. Sikiliza, sema laysa bi khairikum, simbora wenu, man taraka duniyahu li akhirati, mwenye kuiacha dunia yake kwa akhira yake. Taki dunia ime. Kwa hivyo tava matamba kana kuku matamba sili vizuri, achistaki dunia. Simbora wenu mwenye kuacha dunia yake kwa ajili ya akhira yake, wala akhiratahu liduniyahu, wala kuiacha akhira yake kwa ajili ya dunia, hatta yusiba minhuma jamia, mpaka azipate zote. Fa inna dunya balaghu ila al-akhirah, dunia ndiyo mapitio barabara ya kwenda akhira. Wala takunu kallan ala nas, usio ni mwenye kutegemea watu, sitegemee mtu, tegemea Mungu wa watu. Arrawi Anas bin Malik al-Albani katika Masdar as-Silsila dhaifa asema hadithi hii ni dhaifu, lakini ni hadithi maana ya kubalika, kwa sababu usishike huku ukata huku ukata huku ukashika huku, isipokuwa chunga aulawiyat. Akhtim khutbati bihadha alqawl, na khatimisha khutba yangu kwa neno hili. Waislamu, idha aradha laka amrani, ukitokewa na mambo mawili. Idha aradha laka amrani, ukitokewa na mambo mawili, ahaduhuma lillahi, moja ikawa ni la Mungu, wal akharu lidunya, na lingine likawa na dunia. Utafanyaje? Athir nasibaka min al-akhirah, tanguliza fungu lako la akhira, ala nasibika min ad-dunya, juu ya fungu lako la dunia. Limadha? Fa inna ad-dunya tanfadu, hii dunia itaisha. Dunia ikiisha wataisha waliomo duniani, dunia ikiisha vitaisha viliomo duniani. Wal akhiratu tabqa, na akhira itabaki, kwa sababu Mungu wa akhira sifa zake ni mutasifun bil baqa, asifika kwa kubaki, na maisha ya huko akawafanya ninyi kubaki, na wenye kuishi huko watabaki daima dawama. Lakini bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mwatanguliza sana maisha ya dunia, na mwatanguliza sana mulizoruhusiwa kuzifanya duniani, lakini mumezitanguliza sana kuliko mulizoruhusiwa kuijenga akhira yenu. Naweza kusema mumechanguliza sana secular kuliko kuchanguliza dirasatu islamia, juu ya kuwa mumeruhusiwa hivyo. Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini akhira ni bora na ni yenye kubaki zaidi. Sasa mwisho, fad'u bidu'ain, omba kwa dua, jamaa baina afiyati dunya wa din, ilokusanya baina ya afya ya dunia na dini, dunia na akhira, kote tumepewa mizani. Inni as'aluka almuafata, na almuafata ni assalamata wan najat, kupata amani na kuokoka. Wapi na wapi? Fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Hii ni khutba niliyohusisha maafa na sikitiko kwenye kupuzwa Qur'ani. Nenda kaifikirie sana na uangalie sana, na mifano ninao mingi sana, na mizania tunayo kati amadarisul akademia wa madarisul islamia, madrasa hizi ambazo za secular, mashule na madaris ambazo za sharia. Tuna kipimo adilifu tulichopewa na sharia na Waislamu wa leo jinsi wanazofanya. Elewa, Mimi na wewe tutaondoka katika dunia. Je, ukiondoka katika dunia, umeondoka katika dunia umeatawasia wa kuchangulizwa haya yatakayo juu ya kufaa kwake, au umeatawasia ya kuchangulizwa kifaacho zaidi kuliko chengine? Aulawiyati kama hivi. Taallamu al-arabia, jifundisheni Kiarabu. Waallimuha nnas, muwafundishe na watu. Sio kwamba msifundishe lugha nyingine, lakini angalia mbona takhsisi imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Fa innaha lisanullahi azza wa jalla yawm alqiyama, ndio lugha ya Mungu atakayoitumia siku ya Kiyama. Sasa mwenye busara atasoma Kiarabu kwa ubora wake, lakini hataacha kusoma lugha nyingine, kwa sababu man arafa lughata qaumin, mwenye kujua lugha za watu wengine, amina bimakrihim, ataaminika na vitimbi vyao. Tungoje Ijumaa inayokuja akipenda Mwenyezi Mungu, nitazusha maudhui gani mengine hasasa ambayo yataleta shuur kwangu na kwa ummat alislam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ila ilmi ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na durusu za Ramadhan tayari tushapanga program zake na mashekhe tofauti tofauti, tujiandae vizuri inshallah. Mungu awabariki. Aqimis salah.